Ni hisia mseto hizo, mtazamaji wangu, ambapo zinaendelea kuibuka kila uchao kuhusiana na maandamano ya Azimio. Tukisonga mbele ni kwamba mashirika yasiyo ya kiserikali yameeleza wasiwasi wao kuhusiana na kuendelea kwa maandamano na hatua za polisi dhidi ya wananchi wakati wa maandamano. Vilevile wamelaani kuandamwa kwa wanahabari na kuchomwa kwa baadhi ya kuchomwa kwa vyombo vyao katika eneo la Kibra, Nairobi, wakisema ni dhulma kubwa kwa misingi ya kidemokrasia. Vilevile wametoa matamshi ya kwamba baadhi ya wanasiasa wanatoa cheche zenye uwezo wa kuchochea uhasama miongoni mwa wananchi.
We condemn acts that have led to loss of life of Kenyans and call for quick investigations to any such actions. We condemn the use of excessive force by the National Police Service to silence demonstrators. We condemn the attacks on journalists and media freedom in the process of demonstrations.
Inspector General of Police must take responsibility for what has happened. The Directorate of Criminal Investigations must take responsibility. He cannot, in his office, under Article 232 of the Constitution, if you look at it, professionalism, acting out of no bias in his actions. What he does, he goes out of his way to get photos to incite the public. That professionally is wrong and he needs to leave that seat.
Kama watetezi wa haki za kibinadamu tunawaambia waache masuala hayo. Lazima watu wazungumze na watu ni haki yao, tunarudia, waandamane kikatiba na bila kuvunja sheria.
Kweli nchi ina shida, kweli hali ni ngumu, kweli hakuna kazi, kweli hakuna pesa, kila mtu analia kivyake, lakini hii siyo sababu ya kuwa na malumbano kufikia hapa.